Hii ni Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Nayo taarifa kutokea hapa jijini Dodoma ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema kuwa ni vyema mifumo ya kisasa ya TEHAMA ikatumika katika kuendesha michakato ya utoaji ajira kwa vijana ili kusaidia kuepusha vitendo vya rushwa na upendeleo. Mheshimiwa Mchengerwa ameyasema hayo leo Novemba 19 mwaka huu 2021 jijini Dodoma wakati akizindua mfumo wa TEHAMA wa uombaji ajira kupitia mtandao. Mheshimiwa Mchengerwa amesema kuwa mifumo ya TEHAMA itasaidia kuwapata vijana wenye uzalendo wa taifa lao na wenye uwezo wa kazi. Hakutakuwa na upendeleo wa kutoa ajira kwa watu wanaofahamika na waajiri au taasisi husika.
Swala la ajira katika utumishi wa umma kuwa ni swala nyeti la msingi na umuhimu linalotuwezesha kupata nguvu kazi yenye ubunifu, yenye ujuzi, wenye maadili mema ili kuiwezesha serikali kutekeleza ipasavyo malengo yake inayojiwekea, hususan kufikia uchumi wa kati na uchumi wa juu. Ndiyo maana ninasisitiza matumizi ya mbinu za kisasa ikiwa ni pamoja na kutumia TEHAMA katika kuendesha michakato ya ajira itasaidia kuepushwa rushwa na upendeleo, kuwapata watumishi wa umma wazalendo na wenye kulipenda taifa lao na kwa nchi yao, wenye maadili mema na wenye uwezo wa kututoa hapa tulipo na kutufikisha kwenye uchumi wa kati wa juu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, kama tulivyosikia, mfumo wa maombi ya kazi kupitia simu za kiganjani, yani Ajira Portal Mobile App, umelenga kuwapunguzia adha mbalimbali walizokuwa wakikutana nazo waombaji fursa za ajira kama upashanaji wa taarifa zinazohusu ajira serikalini. Hatua mbalimbali za michakato ya ajira zitawafikia waombaji kazi pale walipo kupitia simu zao za kiganjani. Hivyo ninawataka waombaji fursa za ajira serikalini kuanza sasa kutumia mobile app hii ambayo itapunguza changamoto nyingi mlizokutana nazo kama zilizoelezwa na katibu wa sekretarieti ya ajira. Endapo mfumo huu utatumika vizuri, nina imani na ninaamini waombaji wengi wa fursa za ajira watakuwa karibu zaidi na taasisi hii. Aidha, ubunifu huu utawafanya wahitimu wetu wengi wakati wanaposubiri ajira serikalini kutokuwa na haja ya kubaki mijini pasipo na sababu za msingi, kwa kuwa huduma hii sasa itawaunganisha na kuwaweka pamoja na kwa karibu zaidi wahitimu, kwa kuwa itapatikana popote pale mijini na vijijini. Unaweza kupata job alert. Unaweza kupata job alert kupitia simu za kawaida. Yaani unabonyeza nyota 152 nyota 00 hash, utapata taarifa za ajira zilizotangazwa na serikali. Wahitimu mtakaporudi kwenye maeneo yenu ya uzalishaji, nina imani taifa litaongeza uzalishaji na kuimarisha uchumi wake.
Huduma hii itakuwa inapatikana kwenye Play Store za simu janja na itakuwa na manufaa makubwa kwa waombaji fursa za ajira kupitia mobile app ambayo utaizindua leo. Waombaji wa fursa za ajira watapata taarifa za uwepo wa nafasi za kazi, taarifa za michakato ya ajira kupitia simu zao za kiganjani. Aidha, wataweza kujisajili, kuingia kwenye akaunti zao, kupakia taarifa za vyeti vyao na kuomba kazi kupitia mobile app hii ambayo utaizindua Mheshimiwa mgeni rasmi. Huduma hii ya mobile app itaongeza wigo wa upashanaji wa habari na kuokoa fedha zilizokuwa zikipelekwa kwenye internet cafe na matumizi mengine. Mfumo sasa unatumiwa na taasisi zote zilizokasimiwa majukumu ya kuajiri na Sekretarieti ya Ajira, vyuo vikuu na mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa inasaidia sana upashanaji wa taarifa za walioajiriwa ndani ya sekta ya umma na inakuwa rahisi zaidi sasa, na tunaondolewa usumbufu mkubwa wadau wetu.